Hivi baba yako ni binadamu sio binadamu? Eh? Vipi unajionaje mbele ya baba? Kwa kitu kimoja tu. Kipi? Amekuzaa mwenzio. Mwenzio afanye? Wewe hata ufanyeje huwezi kabisa kumzaa, ndio kisa kuzaa. Mpe nafasi yake ya uzazi. Ni baba tu. Saa nyingine baba yule mlevi mmoja tu, lakini bado ana nafasi yake ya ubaba kwa kile alichomchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako. Kuna baadhi ya vitu mwanadamu huwezi kujichagulia. Kimoja hicho huwezi kujichagulia wazazi. Huyo huyo ndo babako. Unafanana naye, umemshinda, hukumshinda, ndio huyo huyo Mungu keshakupa. Wewe unatakiwaje itakapokuwa saa nyingine wewe mkubwa sana kwa mambo yako na ilmu zako na daraja zako, baba yako ni mdogo kwa kuzingatia kule kitu gani? Wewe ishi kiadabu tu. Bwana mmoja anasema katika watu wa hikma, kunibna manshita waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi. Wewe usijali kuwa mtoto wa mzee yoyote, usiogope kwa baba yako fundi majiko, wala usiogope. Kuna watu anashindwa hata kumuonyesha huyu ndio baba yangu, kisa kazi yake yeye ni kufokoa mitaro, anampita hivi, kumbe ndo mzee wake huyo. Mbele za watu hivi kuja aka proudly akisema jamaa, mnamwona huyu ndo mzee wangu. Kwa vile alivyo yule mzee anafanya, anaona tabu. Yeye sasa hivi anatembea na defender, ana ving'ora, mzee hana hata baiskeli, anaogopa kumtaja huyu ndo babangu. Kuni ibna manshita, hilo sio tatizo. Kuwa mtoto wa yoyote, kikubwa kwako wewe, iktasib adaban, chunga adabu ya Uislamu tu, ishi Kiislamu, ishi. Si unataka utukuzwe? Unataka wewe ishi vizuri, ishi kwa kanuni za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaa kwenye mstari. Ukifanya hivyo, yughnika mahmuduhu anin nasab, kile kitakachozaliwa na maisha yako haya kitaficha ile nasabu yako. Usiifiche wewe kwa vitendo kwamba huyu sio babangu ukamkataa. Wewe ishi vizuri tu. Kuna watu namna walivyo daraja zao utasema hawakuzaliwa. Utasema tena hiyo nzuri itapelekea hata kumnyanyua babako. Mfano Mtume Muhammad, yeye na nasabu yake na nasli yake, kabla hujafika huko kwa Ismaili na Ibrahimu, hapa katikati kuna watu wa kawaida tu, kuna Abu Talibu, wakina Fihri, kuna bin Kinana, na kuna wengine majina yao ukisoma anaitwa Murra. Murra maana yake chungu. Kuna mwingine anaitwa Kilab, jamu ya kalbu. Mambwa hiyo mambwa kabisa, haina wasiwasi Kiarabu. Lakini ukisoma katika nasabu ya Mtume utatiririka na Ibn Kilab, Ibn Kinana, Ibn Hanif, Ibn Nana. Lakini kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi taaduban wa adaban wa ihtiraman na mkubwa kiasi kile, haya majina yote ukiyasoma unaona raha wewe. Wala una haja kujua tafsiri zake. Una haja kwa sababu ya ule maisha ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio bwana mmoja akasema, wa kam abin kad ala bibnin dhura sharafin kama ala bi rasulillahi min Adnanu. Usalie Mtume Muhammad. Wa kam abin kad ala bibni dhura sharafin, kam habaria hiyo. Sasa kuna wazee wengi sana wametukuka kwa sababu ya maisha mazuri ya wazee wao na adabu na heshima za watoto wao. Yaani wale watoto maisha yao yamepelekea ule ufinyu na utwevu wa wazee wao kuwa mkubwa, nao wanakuwa ni watu wakubwa kwa sababu ya nani? Akaleta tasbihu dhimni kama ala bi rasulillahi Adnan, yani kama ala Adnanu bi rasulillah, bau sababia, kama mzee Adnani naye alivyotukuka amekuwa mkubwa. Huyo Adnani alikuwa katika nasabu ya Mtume Kwa sababu ya Mtume Muhammad. Tumswalie Mtume Muhammad. Hiki pia tunakisoma hapa. Tumeelewana vizuri eh? Haya. Tujitengeneze sisi wenyewe vizuri tupate kuzihifadhi nasabu zetu.